Funguo mbalimbali, lakini tuliona funguo ya shukrani. Naamini kama hukuwepo au kusikiliza vizuri unaweza kwenda kwenye YouTube. Kuna kitu fulani naamini utajifunza. Wangapi walijifunza kitu kwenye ibada ya shukrani? Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Okay, sasa leo ninaanza kufundisha juu ya ufunguo wa imani. Ufunguo wa imani kama moja wapo ya funguo muhimu ambayo itakusaidia kutenda matendo makuu. Kwa hiyo tutaenda nayo, naamini Mungu atatusaidia. Kuna vitu mbalimbali ambavyo tutajifunza. Fungua nami kwenye kitabu cha Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 5 mpaka ule wa 7. Yakobo mlango wa 5 mstari ule wa 5. Yakobo 1:5 mpaka 7. Biblia inasema, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima na aombe dua kwa Mungu. Mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima aombe dua kwa Mungu, awapae wote kwa ukarimu, anayewapa watu wote kwa ukarimu, wala akemei, naye atapewa. Nataka uone hapo, anasema unapotaka kuomba, sio tu swala la hekima, lakini kitu chochote. Anasema unapotaka kuomba kitu chochote, anasema muombe yeye na yeye anakupa kwa ukarimu. Nafikiri tuliwahi kujifunza juu ya ukarimu au hospitality. Ukarimu maana yake ni kukaribisha mtu katika uhuru na ulimwengu wako, ili na yeye ashiriki mema ya yale ambayo unayashiriki. Sasa Mungu au Yesu kutukaribisha, yeye anapotaka tumuombe alafu atujibu kwa ukarimu, manake yeye ana mambo mengi ambayo anaweza kutufanyia. Kwa hiyo unapokwenda mbele yake, nisikilize vizuri, anakupa sio kwa sababu wewe ulistahili, lakini anakupa kwa sababu ya wema ambao anao na ukarimu alionao. Angeweza kukataa, lakini kwa sababu ameahidi na kwa sababu yeye ni mwaminifu, anakupa kwa sababu ya ukarimu wake. Anakubali kwa maneno mengine kukuingiza kwenye uhuru wake, kukuingiza kwenye mema na raha yake. Bwana asifiwe. Lakini anachosema, angalia, wala akemei. Kwa hiyo unapoona hujajibiwa, usifikiri Mungu amekaa kimya, lakini uwe na uhakika anafuatilia kila kitu. Hilo nilijifunza juzi, wakati jana, si jana au juzi, wakati Yesu amenitokea, nilijifunza kwamba usifikiri kwamba hajui nini kinaendelea hapa. It's very considerate. Yeye anajali sana yale ambayo unayaomba. Unaweza kufikiri unapaza sauti ili labda watu wa media wakukapture vizuri au uonekane kwenye media. Yeye anajali sana hicho unachoomba. Anajali. Ungelijua jinsi Yesu anavyojali, ungeomba zaidi. Anatiwa moyo kwamba kuna watu wanaomtegemea. Maandiko anasema jicho la Bwana uzunguka zunguka akitaka kujionyesha mwenye nguvu. Bwana asifiwe. Sasa angalia sasa mstari wa 7, mstari wa 6. Ila naombe kwa imani pasipo shaka yoyote, lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Mtu kama yule asidhani kama atapokea kitu kwa Bwana. Na nikwambie kitu, hapo ndipo kuna mtihani. Hapa ndipo kuna mtihani. Sababu watu wengi wanaenda kuomba, lakini wengi wanaenda kuomba na mashaka. Wengi wanaomba, wanaenda kwenye mikesha, wanaenda kwenye milima, wengi wanafunga, lakini Biblia inasema kila anayeomba asiombe na mashaka. Sababu unapoomba mbele za Mungu na mashaka, kinachotokea anasema ni sawasawa na wimbi la bahari linalochukuliwa na upepo. Yaani kwa maneno mengine, zamani Hata sasa nafikiri, ingawa pengine sasa hivi wavuvi wengi wameadvance, wanaweka mashine, lakini zamani maboti yote yalikuwa yanategemea upepo, na kwa hiyo lazima ufunge lile shuka likubwa, likitambaa likubwa, alafu upepo ukivuma wewe ndio unatia nanga, unaondoa nanga, alafu ule upepo unaenda unakupeleka kule kwa kasi, kwa sababu lile shuka linakuwa limezuia ule upepo, kwa hiyo linasukuma ile boti au ile mashua. Sasa endapo upepo utakuwa mkali, alafu ikatokea labda wewe hauna shuka na au ikazidiwa, manake unaenda huku na huku, hujui wapi unapoenda. Ikikupeleka mpaka Madagascar unaenda, ikipeleka huku. Sasa anasema mtu ambaye anaomba akiwa na mashaka ni mtu wa jinsi hiyo, hawezi kuwa na msimamo. Unajua maana kupelekwa huku na huku, huwezi fikia lengo lako. Ghafla ulikuwa unatakiwa kwenda mahali, haufiki, sababu unakuwa unakaribia muujiza wako uko pale mlangoni, lakini ghafla upepo mwingine unakuchukua unakupeleka tena kwingine. Na ndio maana ni hatari sana kuomba ukiwa na mashaka. Yesu yuko tayari kutukaribisha kwenye ukarimu wake, lakini je, tuna kiwango gani cha kumtumaini na kumtegemea kwa imani? Tunaomba kwa namna gani? Kuna watu wengine wanafikiri kwamba Mungu atasikia kwa sababu ya jinsi ambavyo analia, Mungu nihurumie, mambo yamekuwa magumu. Ngoja nikwambie, Mungu ajibu namna hiyo. Mungu anajibu kwa watu wenye imani, watu ambao wanaamua kumwamini yeye. Sema haleluya. Sema haleluya. Kwa hiyo kama hauna imani, unisikilize vizuri katika somo hili. Angalia kwenye Luka ule mlango wa 5 mstari wa 12 mpaka 27. Angalia Luka mlango wa 5 mstari wa 12 na kuendelea. Kuna vitu vichache nitakuwa navigusa hizi ninavyoendelea kufundisha. Biblia inasema ikawa alipokuwa, yani Yesu, katika mojawapo ya mji, tazama palikuwa na mtu amejaa ukoma. Yesu alikuwa kwenye mji fulani, akaja mtu amejaa ukoma. Naye alipomuona Yesu alianguka kifudifudi, akamwomba akisema, angalia, Bwana ukitaka waweza kunitakasa. Bwana ukitaka waweza kunitakasa. Ni ajabu sana. Sasa angalia, naye akanyosha mkono wake akamgusa akisema, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukamuondoka. Wow. Moja ya kitu ambacho kinaanza kunionyesha ya kwamba unapotaka kuanza kujibiwa lazima upambane na roho ya kiburi. Ile tunaita total dependence to God. Ile kumtegemea Mungu kabisa. Ni lazima upambane na kiburi. Kiburi ni nini? Ni ile hali ya kuwa na option kwamba vyovyote ilivyo, hata asiponijibu nina mjomba wangu yuko mahali, nina insurance, nina kinua mgongo changu mahali, nina nini. Hicho ni kiburi. Mungu akiangalia anaona haujaja na moyo wote kwake. Lakini mtu ambaye anamtegemea Mungu hatainama kifudifudi. Hata kama unajua inatakiwa ifike mahali, hata kama una mamilioni ya hela kwenye akaunti, kiasi cha kutaka au kununua chochote au kwenda nchi yoyote au kufanya kitu chochote, lakini bado unarudi kwenye hii madhabahu, unaanguka hapo, unaambia Mungu, pasipo wewe mimi siwezi jambo lolote. Kuna mtu anaelewa ninachozungumza? Inagharimu unyenyekevu. Huyu mkoma ni kweli alikuwa na udhaifu wa ukoma, lakini angalia jinsi alivyoenda kwa Yesu. Ni wangapi leo Wanaenda kuombewa na unyenyekevu. Utakuta mtu amesimama kama nguzo. Lakini chunguza watu kwenye Biblia waliopata miujiza. Walikuwa ni watu ambao wamejitoa moja kwa moja kwa Mungu. Walipaza sauti zao, Bwana naomba unirehemu. Nilikuwa naangalia video mbalimbali. Unaona watumishi wa Mungu ambao wanatumika na kiwango cha juu kwenye miujiza mbalimbali. Na hiyo unaona mtu akienda, anaenda huku anajielezea. Mtumishi wa Mungu naomba unisaidie. Mtumishi wa Mungu nina shida hii. Tena magonjwa mengine ni hatari. Hayapaswi hata pengine hata mtu kuyataja waziwazi. Lakini kwa sababu amekwisha jua ya kwamba hapo alipofika pasipo Mungu haiwezekani, anaomba, anaomba na kusii mtumishi wa Mungu. Ghafla unajua anachokipata saa hiyo hiyo anapokea muujiza wake. Lakini unaweza kukuta mtu anaenda mbele za Mungu kakauka kama mti mkavu. Haonyeshi moyo wake kukunjika. Haonyeshi moyo wake unyenyekevu. Kwa nini? Kwa sababu si ana viela fulani kwenye benki. Kwa nini? Kwa sababu si ni msomi, ana vyeti, kwa hiyo atapata kazi tu. Kwa nini? Kwa sababu si ana ndugu zake, ana big fish watakaomsaidia kwenda kumwajiri kule wizarani. Mabibi na mabwana, mimi na wewe, wengine wanataja farasi, wengine wanataja magari. Zaburi ya 20 anasema, lakini sisi tutalitaja jina la Bwana. Nataka kuona wale ambao wanaamua kumtaja Bwana wampigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Lazima ufike mahali umtegemee yeye peke yake. Mwaka fulani kulikuwa na mambo kadhaa yalikuwa amenisumbua. Alikuwa amenisumbua sana. Moja, nilikuwa ninataka kwenda kusoma theology. Lakini kulingana na maelekezo Mungu alikuwa ananipa moyoni, nilikuwa nataka niende. Kwa hiyo ikafika mahali nikawa ninaona kabisa mahali ninapoelekea ninahitaji usaidizi wa Mungu. Kwa hiyo, na jambo la pili, mke wangu wakati huo alikuwa amepata ajira mahali, alafu yule boss akawa anamsumbua sana, hataki kumwajiri wakati ameshinda interview. Mwaka mzima kwa umepita hajaajiriwa. Na wengine wanaingia, ikifika miezi mitatu anampeleka nyumbani. Na hawezi kumfukuza kwa sababu tayari ameshasema huyu ndo ameshinda. Lakini anaweka visichana vyake pale na nini. Kanisumbua sana. Kwa hiyo nikamwambia mke wangu, nataka niingie maombi ya siku 7 ya kufunga. Nataka uniambie yule mtu tumuue, tumfukuze au tumwachishe kazi. Akasema unasemaje? Akasema ndivyo hivyo hivyo, ndio haya maswali yako hivyo hivyo. Akasema za pastor, si unajua Mungu ni mwingi wa rehema. Wewe si ni muumini wa Agano Jipya. Hello. Lakini sisi waumini wa Agano Jipya na la Kale, kamuulize alikuwa Paulo, kulikuwa na nani mchawi akampiga upofu. Wewe si unaamini tu upande mmoja, si unaamini Biblia yote. Kuna wakati mtu akikuchezea, you send her or him home. Unaambia wewe nenda nyumbani sasa. Hawajanielewa. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Sawa, kama yeye ndio king'ang'anizi, yeye ndio anafunga lango lako wakati wewe una mamlaka yote, si unamuondoa hapo? Hello? Kulikuwa na mwalimu mmoja wakati nasoma alitusumbua sana sisi watu tuliookoka. Tukakusanyika watu tuliookoka, wanafunzi wale, tukamwambia tuombe sasa, tunamtoa. Yaani ule muda sio dhani, tulipoingia kwenye maombi hatujakamilisha vizuri, ikaletwa uhamisho, akapelekwa shule nyingine. Sitahitaji maana inawezekana ukamjua. Na sisi tukaendelea kutanua kwenye shule yetu tukiwa tunampenda Bwana Yesu. Unayo mamlaka, mtu yoyote anayecheza na wewe, Unaweza kumuondoa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo hili lilikuwa limenisumbua sana. Kwa hiyo nikaingia nalo, akaniambia bwana tumfukuze kazi. Basi nikaingia nayo kwenye maombi. Na nilipokuwa naenda kwenye maombi, sikuwa nimeenda kwamba nina option nyingine. Nani anayenijua huko? Nani nina mkubwa gani ambaye anaweza kunisaidia? Sina. Hii ndio tunaita total dependence to God. Pale unapoamua kumtegemea yeye peke yake. Na unapoanza kumtegemea yeye peke yake, kuna kitu Mungu anajivunia. Anaona ya kwamba kuna namna fulani umeanza kumjua yeye ndio suluhisho la kila jambo. Ndio maana Biblia inasema alaaniwe anayemtegemea mwanadamu. Leo hii watu wengi wanaishi na laana kwa sababu wanategemea wanadamu badala ya kumtegemea Mungu. Leo hii Mungu akuponye kutoka kwenye hiyo laana katika jina la Yesu. Maombi haya siku 21 unaweza ondokana na hiyo laana. Sasa tulipomaliza, wakati sijamaliza maombi, Mungu akasema nami hiyo Zaburi ya 20. Nitakupa haja ya moyo wako. Na mimi nikafurahia sana. Nilipomaliza maombi nikaanza kufungulia. Unapofunga muda mrefu unakuwa na siku tu ya kwanza, ya pili unaweza kuwa tu unakunywa maji, una nini, ndio inakuwaga hivyo, au juice kidogo ya fresh. Lakini baada ya hapo nikasafiri kwenda Moshi kwenye kongamano la maombi. Nikiwa kule nikakutana na mama mmoja ametoka Dar es Salaam, niingia kwenye kundi la maombi, watu wanaomba. Akaja akaniambia, kijana, Mungu ameniambia nikupe ujumbe wako. Nikamwambia ujumbe gani? Akaniambia ujumbe wako uko kwenye Zaburi ya 20. Nikaona Mungu yuko serious. Haleluya. Aliniambia Zaburi ya 20 nikiwa kwenye maombi. Halafu anamtumia mtu tena kusema Zaburi ya 20. Nikajua Mungu is very serious. Baada ya muda tukiwa tunamalizia yale maombi, nikapigiwa simu kwamba mke wako ameshikwa na amewekwa lock up police. Baadaye tukamaliza maombi nikarudi Mwanza. Nilipofika nikakuta ametolewa kwa dhamana, lakini anatakiwa karibu kila siku kwenda kuhudhuria polisi. Kitu gani kilifanya akashikwa? Igundika kuna vitu vimeibiwa huko store. Na kwa hiyo yeye alikuwa ameshika funguo ili ampe mtu mwingine kwa siku 4, akawa na yeye ameingizwa kwenye hiyo. Wamekuja wamekagua nyumbani tulikuwa tunakaa, wameingia wamefanya kila kitu, wakaendelea kufanya upelelezi wao. Siku moja nimemsindikiza, akaja akarudi akaniambia yule mpelelezi anasema mwizi wenu ajambo. Nikamuuliza mwizi gani? Akasema si huyo bosi wenu. Alijua ameshaiba vitu, akaamua kugawa funguo ili ionekane sio yeye. Na hiyo taarifa ilipofika makao makuu, akawa amefukuzwa kazi. Ombi la kwanza likawa limejibiwa katika jina la Yesu. Lazima uamue kumtegemea yeye. Sema haleluya. Baada ya hapo ilikuwa 2003 kwenda 2004 ndio nilikuwa nimefunga. 2005 nikiwa Kenya, nimeshasahau hata kama Mungu aliniambia ile Zaburi 20, na nimeshaendelea na maisha yangu kama kawaida. Nimeenda kwenye huduma nikiwa Nakuru. Mungu akanisaidia kukutana na wazungu fulani wa Marekani. Wakanipenda sana. Wakanikaribisha mpaka nyumbani kwao. Halafu yule mmoja akanitembeza tembeza. Na alipokuwa ananitembeza tukaingia kwenye chuo fulani. Akaniambia, tulipokuwa tunatoka getini, akanigeukia akaniambia, Jesse, kama utakuwa ungependa kwenda chuo. Kwanza ndio alikuwa ameniuliza hivi, nikamwambia ni kabisa. Ndio tukaingia kwenye hicho chuo. Tulipotoka baada ya kuwa ameulizia taratibu za kujiunganisha pale, tulipokuwa tunatoka getini akanigeukia akaniambia, Jesse, ukitaka kuja kwenye chuo hiki au chuo chochote duniani, nitakulipia mwaka mzima. Nitakulipia mwaka mzima. Kumbuka mimi nilikuwa nimeomba ya kwamba Mungu niinulie mtu atakaye, yani nikienda chuo itanisaidia nisiwe na deni na kanisa lolote. Mungu ni wa ajabu sana. Alafu mimi yani ilikuwa ni mshtuko fulani kwamba ina maana Mungu ndo anajibu hivi hivi. Lakini kama haitoshi, baada ya hapo tulipofika nyumbani kwake akasema, nimebadilisha mawazo, nitakulipia miaka yote utakayoenda chuo.
Sio mwaka mmoja, lakini ukienda chuo chochote au kile tulichoona au chochote, siwezi sahau. Haleluya. Haleluya. Nachotaka kuambia nini jioni hii ya leo? Unapo imani inaanza pale unapoamua kumtegemea Mungu kabisa kabisa. Unapofika mahali unaenda mbele yake kwa unyenyekevu kwamba Mungu, pasipo wewe mimi siwezi kutoboa. Pasipo wewe mimi siwezi kufika mahali popote. Na nakwambia ukifanya namna hiyo, ile rehema na ufadhili wa Mungu na ukarimu wake utakutembelea hapo katika jina la Yesu. Mwaka huu sioni ombi lolote ambalo hautajibiwa katika jina la Yesu. Kila ombi uloliomba inatangaza unaenda kujibiwa katika jina la Yesu. Haleluya. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Tayari saa 2:13. Amen. Mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele.
Maelfu na maelfu wanashuka mbele zako wakiimba wimbo mpya, ale ale, maelfu maelfu, oh, na maelfu wanashuka mbele wakiimba wimbo mpya, ale ale ale, maelfu maelfu na maelfu wanashuka mbele zako wakiimba wimbo ale ale haleluya haleluya. Bwana unastahili, ale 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 haleluya, ale maelfu maelfu na maelfu, siku hiyo anashuka mbele wakiimba wimbo mpya, hale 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 hale, mae haleluya. Bwana haleluya, anashuka mbele wakiimba wimbo mpya, hale hale haleluya, mae na mae watashuka mbele zako, watapiga na kusujudu mbele zako, waki wimbo mpya, ale maelfu wakiimba wimbo mpya, haleluya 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 haleluya, ale haleluya haleluya. Kwa sauti moja, hale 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 haleluya, hale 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 hale, oh haleluya, hale hale haleluya, hale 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 hale, Watainama na kusujudu mbele zake wakisema ale, ale. Makabila yote, mataifa yote, tutainama mbele zake na kuimba